Okay, remove your juu.
Wacha yangu ni yangu nichukue ile hii ile ya iPhone.
Baasha iska bixi lagu dhahay. Iska bixi baa lagu dhahay baashan. Yes.
Weka hapo.
Kor saar.
Toa moja moja.
Moja moja tu.
Toa.
Toa moja moja.
One by one.
One after the other. Do faster. Do faster. Remove it.
Yeah? Wewe si msichana? You are not a lady. Mu translate here.
Adi maxaa lagu dhahay wiil ma tiid?
Toa.
Gabar ma tiid?
You are a lady.
Gabar ma tiid?
You are a man. Huh? Why are you pretending to be a lady?
Toa hiyo yote.
Nina kamisi. Malala karula. Hala.
Why are you pretending to be a lady?
Tuongee.
Huh?
Pega hata basi.
Mwambie na Kisomali.
Is anyone still asking for clarification on this video kweli? Sidhani. Wanasema usiamini kila kitu ambacho macho yanaona. Acha nieleze kwa ufupi tu, yani huyu ni mwanadada kwa umbo la muonekano wake, yani ukimwangalia tu ama ukiangalia ule muonekano ambavyo anaonekana, utajua wazi kabisa hapa ni mwanadada, tena mwanadada ambaye ni mrembo sana, mwenye asili ya Kisomali. Lakini usichokijua ni kwamba ni bonga moja la dume, yani mwanaume mwenye viungo vya kiume, mwenye kijana aliyenyimwa viungo vya kike, ambaye ni mwanaume kamili kabisa kabisa. Lakini sasa kwa sababu ya njia za kutafuta maokoto hapa na kule, inabidi ajidanganyishe na kujilagaisha na kulagai watu wengine nje ili waweze kumuona kambe kama yeye ni mwanamke, na kwa sababu ya yale mapambe ambayo yako duniani tunayajua sahihi, ameweza kujipamba in a way that amekuwa mrembo hata kuliko wale wanawake baadhi yao kikweli. For sure hata huyu ukapatana naye barabarani, na kama kweli wewe ni basha unatafuta mwanamke, huwezi mwacha salama, lazima utamsalimia, lazima utamtafuta, lazima utatafuta a communication na yeye, ama utataka kumjua vizuri, kwa sababu yale maumbo ambayo alibarikiwa nayo kwa kujitengenezea mwenyewe, sio kwa kuwa ati aliumbwa mwanamke. So guys, bana, nimeona nilete hino video kwa sababu gani? Kuna huno msemo unaosema ya kwamba usiamini kila kitu ambacho macho yanaona, kwa sababu macho sometimes yanaweza kutudanganya na kutufanya tufanye uamuzi ambao haukawe wastahimilivu, yani uamuzi ambao utatufanya tuje tujutie hapo mbeleni, uamuzi ambao utatupa yani ni tamaa za kimacho ambazo zitatufanya tuchukue ule uamuzi, lakini mwisho wa siku ukawa ni muamuzi ambao ni mbovu. Na hivyo hivyo basi, pia still kuna funzo ambalo tumejifunza hapa ya kwamba sahihi pale maisha ambapo amefika, binadamu wako radhi wafanye chochote kile ambacho watakifanya kwenye ile dunia, ili mradi wapate mokoto, wajiendeleze kimaisha yao. Of which ni hatari nyingine kubwa sana ambayo imeingia duniani sasa hii tunavyoongea, kunakoelekea ama tunakoelekea, Mwenyezi Mungu peke yake ndio yajua.